Endelea kusubscribe channel yetu ya Alfatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Alfatah TV Online, dira ya umma.
Kisha tumombe kahari naye aihifadhi, aipe nguvu na ari ili izidi mea.
Amikachara, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali za masiku Amikachara?
Alhamdulillah. Anzuri, twashukuru.
Haya, waelekea wapi? Naona waelekea mtoni.
Huku ni mtoni, hakuna marufuku huku, kama vile yapitavyo maji na watu wapita wakafanya shughuli zao halafu wakenda zao.
Ha, necho kifuko vipi? Chenda huko mtoni.
Yahewe kuna kaa kama huko utokako uliyetumwa kwamba huku utapishana na kachara na mfuko. Watu wote mifuko wabeba. Wasikia? Halafu huu mfuko wangu una nguo zangu safi. Hizi nguo nilizo nazo nchafu. Nenda huku nampa ng'ombe wangu maji, wasikia sana alhasili, nkimaliza naingia mtoni naoga nabadilisha nguo na swali ya dhuhuri, halafu narudi nyumbani.
Kwani kuna matatizo Amikachara? Basi yankusha, safari njema.
Haya haya. Haya, inshallah. Nisalimie nyumbani huko.
Haya, imfika salamu.
Yankate saumu kwanza, nao na kiu vibaya. Lakini shakata saumu si haba. Na huyu mwanamke sijui kanzitia chumvi hizi na mimi pale sipata kuzionja. Pana watu. Mwambie nachukulia watoto. Limo chumvi.
Amikachara. Ah! Haya ndio majio pa ng'ombeo.
Ama wewe kunishitua leo wewe? Tena kunishitua. Watafuta kunitia homa bure wewe. Mimi hapa nilipo nanuka mafusho mwezi nzima huu unafukizwa. Leo haja nishoa tena kama hivi.
Usijifanye kunshituka, nijibu vonkuulizavyo. Wafanyani hapo?
Alo ya wewe, sikiliza. Huko nitoka kumesha kimbia watu wangapi? Nakuja kaa huku. Napita nyumba ngapi huko? Nakuja kaa huku. Leo waje nifuata huku huku. Kutafuta nikufurisha mwezi huu wa Ramadhani.
Kilichokufanya uwakimbie watu huko utokapo ni kitu gani?
Mwenyezi Mungu hataki. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haifai kula kwenye watu, ni vibaya. Na Mwenyezi Mungu asema ikiwa utafanya jambo siri naye atakuhukumu siri, ndio nkaja nkakaa huku. Wasikia sana? Sasa huku wewe nifuata huku huku. Ha? Wanifuatilia nini?
Sasa kwa kuwa wewe wajua kwa hivyo ufanyavyo sivyo, kwa nini ule mchana wa Ramadhani huku kwa kujificha?
Wewe usitake nirudie humo kwa humo kama mswaki. Nishakwambia. Kilichonifanya nkaja nkakaa hapa ni hii siri. Natoka huko nje nikae hapa. Hapa hakuna mwingine anionaye isipokuwa siri yangu mie, ni mie na huyo Mwenyezi Mungu. Basi. Waje nifuate huku huku.
Amikachara, kweli ipo siri baina ya mja na mja, lakini Amikachara, hakuna siri yoyote baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na mja wake. Na jambo lolote wanisikia nsemavyo, ulifanya usilolipenda kulifanya mbele za watu, basi ukiwa pekee uvivu usilifanye. Kwa nini ami? Kwa sababu popote utakapokuwepo, popote utakapojificha, basi Allah yuwakuona. Na ndio maana tutakani kwa sie wa kumuogopa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na si binadamu wenzetu kama ufanyavyo weye.
Na huyu mwanadamu atisha. Maana mwanadamu ana karaha, na karaha ndio izayo haramu.
Astaghfirullah.
La aliyul azim.
Amikachara, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kama tadinu tudan, Kama utakavyofanya matendoyo, basi ndivyo hivyo hivyo utakavyolipwa. Usije ukatarajia katika kanuni ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ukipanda muhogo kuwa utakuja kuvuna maharagwe. Sivyo. Utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipouleta huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutulazimisha sie tufunge ili tupate kuwa wacha Mungu, atuchunuku na atupende Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akatuambia la'allakum tattaqun, ili tupate kuwa wacha Mungu. Amikachara, huu ni ukumbusho tu nikukumbushao, na ukumbusho siku zote tuambiwa unaowanufaisha ni waumini wenye imani. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha kwani ukumbusho utawanufaisha waumini. Na kukumbusha amikachara kuwa ufanyavyo ni haramu na ni jambo baya na ni jambo linalochukizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo unatakikanikwa ili upate kusamehewa dhambio na Allah subhanahu wa ta'ala, maana hiyo asamehe dhambi zote, ufanye istighfar, ufanye tauba, urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na umtake msamaha, na uache haraka iwezekanavyo hicho ukifanyacho, na uendeleze siku hii ya leo kutokula, na kesho uendelee na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikisha tu Ramadhani, siku hii ya leo uliopindukia mipaka uje uilipe. Huenda kufanya hivyo Allah akusamehe wewe pamoja na mie mzungumzaji nilokukumbusha. Huu ni ukumbusho tu ninakupa na sikufuatilie. Sie tutakiwa tukumbushane. Fadhakkir fa innama anta mudhakkir, tuambiwa kumbusha, kwani wewe na mie ni wakumbushaji. Ni ukumbusho tu, kama nakukosea, kama kuna usumbufu wowote uliotokea, naomba unisamehe. Kwa heri.
Mimi binadamu, mimi si punda. Sina mashikio ya punda mie. Ninatakiwa niwe na mawazo ya kibinadamu. Huu moyo wangu ufunuke. Yule kijana ni mdogo, lakini nakwambia kana ninyoshea maneno yananyoka. Ikiwa sisikia hili, najasikia lipi tena? Na sisi siku hizi hatushushiwi tena mahai. Twakumbushana sie kwa sie. Mitume hakuna tena, masahaba hakuna tena. Twatakiwa tukumbushane sie kwa sie. Leo yeye kashatimiza wajibu wako kunikumbusha. Kilichobakia nikutekeleza mie. Na kama sitekeleza, mie ndio naingia kwenye jukumu mara mbili. Haya madude naacha hapa. Wakitokea mbwa atakula. Kitokea paka kanitokea nani? Ndio riziki yao.
Mtazamaji wetu wa Alfatah TV Online, tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Alfatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Alfatah TV Online, Dira ya Umma.
Kisha tumombe kahari naye aihifadhi, aipe nguvu na ari, ili izidi mea.